OpoaTV, sauti ya wote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupatia zawadi ya mashemasi. Lakini pia tumshukuru Mungu kutuwezesha kufanya maandalizi ya maadhimisho haya, hatimaye leo tumefika mwisho wa tukio hili. Pili, tumshukuru Baba Askofu kwa kutuamini tuweze kuliandaa tukio hili. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kutupa nafasi hii tuweze kuandaa tukio la ushemasi kwa mwaka huu 2024. Tumshangilie Baba Askofu. Nawashukuru mapadri wote ambao tumeshiriki pamoja katika maandalizi ya ushemasi kwa mwaka huu, na waomba tuendelee na mshikamano huo na umoja huo. Asanteni sana mapadri. Nawashukuru waamini wote wa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na waamini wa parokia zetu za jirani ikiwemo Paulo wa Sita kwa ushiriki wao katika maandalizi haya. Mungu awabariki sana. Mwisho, tuwashukuru mashemasi kwa kukubali kuitikia wito huu. Tuendelee kuombea ili Mungu azidi kuwalinda, hatimaye waweze kuwa makuhani katika kanisa takatifu Katoliki la Mungu. Hongereni sana mashemasi. Niwakaribishe katika parokia hii. Baada ya maadhimisho haya kutakuwa na chakula pia. Tutatangazia utaratibu hapo baadaye, nani aende wapi, nani ashiriki wapi chakula. Asanteni sana, niwatakie siku njema nyote.
Pia tunaomba tumwalike mwakilishi sasa wa mashemasi ambaye natumaini ni Mikaeli Manyasa, ndiye atakuja kuja kusema kwa niaba ya wenzake. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, Mheshimiwa sana Padri Elias Masolwa, makamu wa askofu, waheshimiwa mapadri, wapendwa sana mashemasi wenzangu, watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa sana wazazi wetu, viongozi wa halmashauri ya walei na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala kwa malezi yako tangu tulivyojiunga na nyumba ya malezi mwaka 2016, kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kwa namna ya pekee kwa kukubali leo kutupa daraja takatifu ya ushemasi. Asante sana baba. Tunamshukuru pia mkurugenzi wa miito Padre Michael Fikiri kwa malezi yake, mchango wake katika safari yetu ya wito. Lakini shukrani hizi pia ziwaendee watangulizi wake Padre Angelo Shikombe na Padre Gerard Singo. Asanteni sana. Tunamshukuru pia Padre Elias Masolwa, huyo alikuwa ni mlezi wetu pindi tukiwa nyumba ya malezi. Kumbe tunakushukuru sana baba kwa malezi yako. Lakini pia tunawashukuru mapadre kwa kuwa pamoja nasi kwa kipindi chote, mlituelekeza mengi, mlikuwa karibu kwetu. Hatuna neno jingine zaidi ya kusema asante. Na kwa namna ya pekee tunawashukuru wafuatao: Padre Henry Kitijabo kwa kuwa pamoja nasi katika safari ya kiroho katika mafungo ambayo tulifanya kwa muda wa siku 5, alituandaa vizuri kufikia siku ya leo. Asante sana baba. Lakini tunamshukuru pia Padri Bernard Makutano, paroko wa parokia hii, na wanaparokia wote wa Katoro. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, asanteni kwa maandalizi mazuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuwa choyo wa fadhila tusipowashukuru wazazi wetu kwa kuwa pamoja nasi. Kwanza walituruhusu tuingie malezi na wamekuwa pamoja nasi na hata tumeweza kuifikia siku ya leo. Wapendwa taifa la Mungu, hatutaweza kutaja kila mmoja katika kumshukuru, lakini tutambue kwamba kila mmoja ana mchango mkubwa katika safari yetu ya wito, na Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Tunawaombeni muendelee kutuombea, muendelee kutulea katika safari yetu kuelekea daraja takatifu ya upadre. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunamshukuru shemasi kuwakilisha wenzake na kwa maneno mazuri hayo ya shukrani zaidi. Kabla sijamwalika Baba Askofu, ningeomba kwanza yule anayeshughulika na utaratibu wa chakula pia kusogea hapa kuja kutuelekeza, lakini ukarimu wetu kwa zawadi tuliowapatia hawa mashemasi wote kwa pamoja bila ya kuwashika mkono, tumekusanya shilingi 1,976,000. Alafu zawadi kutoka maparokiani tumekusanya shilingi 21,093,000. Lakini zilizoko benki ni 4,350,000. Kwa hiyo jumla kuu tuliowapatia kama taslimu ni 27,419,000, ikiwemo na vitu mbalimbali vina majina ya wahusika. Kwa hiyo hongereni sana. Mbona mjishangilia, mjatoa?